Simba wamepata jembe na nafikiria akianza kucheza watu watamuelewa na watamuona na watakubali tu, lakini Karabaka, Saleh Karabaka ni mchezaji mzuri ambaye sisi wenyewe JKU tulikuwa tunamtegemea. Hivi ninavyokuambia utambulisho wake, basi JKU kuna simanzi huko. Saleh Karabaka ni mtu mmoja ambaye wakati wote anakupa matumaini anapokuwepo uwanjani, kwa sababu anakuwa ni mtu mwenye ana spidi nzuri kabisa, lakini pia ana mashuti ya mbioni. Kusema ukweli tu, katika hapa mpaka tulipofikia tunaongoza ligi, msaada wake ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu anafunga.
Wakati mambo yakiendelea kwa mambo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamemsaini mchezaji kinda mwenye umri wa miaka 23, hapa namzungumzia Saleh Karabaka, na tunaungana moja kwa moja na katibu wa JKU Shadil Hatibu atuambie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya timu hiyo ya jeshi kwa maana ya JKU. Atuambie kijana wanamwachia anaenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hii kama siku mbili tatu tulishawahi kuzungumza kuhusiana na wachezaji ambao wapo ndani ya JKU wanaonekana kutakwa na timu nyingi kutoka bara, pengine kwake kuhusiana na huyu mchezaji kwa maana ya Saleh Karabaka anazungumzaje?
Waliotambulishwa Simba ni Saleh Karabaka.
Vipi Saleh Karabaka anaondoka sasa ndani ya kikosi chenu, pengine mmefikia makubaliano mazuri na Simba na mmemalizana?
Kwa mujibu wa huyu mchezaji huyu alikuwa anamaliza mkataba, lakini pia alikuwa mwendelezo wake wa kuelekea Mtibwa.
Kwa kabla ya hapo alikuwa ameongea na Mtibwa.
Kwa hiyo tayari ilikuwa anaelekea Mtibwa.
Kwa hiyo Simba wameperusha ndege wa Mtibwa.
Kwa hiyo hapana, kwake yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa shamaliza mkataba, alidai release. Kwa hiyo ndo anaenda kuelekea huko Simba.
Taarifa za Simba kumtaka pengine wewe ulikuwa umezipata toka lini?
Hapana, taarifa za kumtaka Simba sikuwahi kuzipata.
Kwa hiyo hakuwepo kwenye timu yenu bana?
Yaani dirisha kubwa alikuwepo timu yetu, lakini hapa kulikuwa kuna taarifa kwamba anaelekea Mtibwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukamtolea release ya kwenda Mtibwa, lakini kwa bahati tena ndo akatakiwa na Simba tena ndo kwenda moja kwa moja kwa Simba.
Kwenye mchezo uliopita wa Mapinduzi alikuwepo kwenye kikosi, hakuwepo?
Hapana, alikuwa hayupo.
Alikuwa hayupo.
Tayari alikuwa na ajenda ya kujiunga na Mtibwa.
Okay. Vipi lakini anaondoka, ameshaondoka kijana wenu Saleh Karabaka kwa namna moja ama nyingine, mnasemaje sasa?
Ndio.
Manake anaenda Simba, timu kubwa, manake timu kubwa zinazidi kuibomoa JKU.
Sisi tunachokiomba kwamba wachezaji wote wanaotoka wanaenda timu kubwa, lakini pia hata waliokuwa hawaendi timu kubwa ambao wametoka JKU, tunawatakia kila la heri, tunawaombea dua wafanikiwe kwa wanapokwenda.
Aliondoka Shehan Hamisi,
Ndio.
amekuja tena anaondoka Karabaka kwa maana ya Saleh Karabaka.
Saleh Karabaka.
Shehan Rashid, Shehan mlipata mzigo, pesa kutoka Yanga mlipata?
Ndio. Shehani kwa vile ni mchezaji ambaye tulitoka naye tokea academy huyo, kwa ufupi tumepata na tunaendelea naye katika future sale, ambao Yanga wakija wakamuuza kwenye timu nyingine yoyote, kwamba tayari kuna asilimia inaingia JKU. Saleh Karabaka tulimchukua kikawaida, hakulelewa JKU, lakini tulikuwa tunaye ndani ya miaka miwili.
Kwa hiyo kwa upande wa Shehan Hamisi mzigo mnaupata kabisa, na hata Yanga wakimuuza sehemu nyingine bado mna mzigo wenu, kuna pesa yenu ya kutosha kabisa.
Yeah. Ndiyo sahihi, kuna ile future sale.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa mara baada ya kubomolewa kwa maana ya kikosi chenu kwa wachezaji wawili, pengine mipango yenu ikoje?
Mipango yetu sisi kwa vile tuna academy ya hivi under 20 ni kupandisha tu vijana ambao wanaenda kuziba nafasi hizo za waliotoka.
Manake mmeona sasa utamu wa kulea vijana, bila shaka mtaongeza nguvu zaidi.
Sahihi kabisa, tunao vijana na tutaenda kuwatumia moja kwa moja katika ligi kuu ili na wao wapate hizo fursa ambazo wamepata wenzi wao. Huo ndio uzuri wa JKU kwamba tunalea hawa vijana, lakini pia waje kusaidia senior team, lakini pia kuja kujisaidia na wao wenyewe maisha yao yani.
Ujumla.
Lakini nikikurudisha tena kwa Shehan, manake ni kwamba Yanga waliwapa pesa, manake mliwauzia Yanga, si ndio?
Ndio.
Mliwauzia Yanga kwa kiasi gani?
Tuseme ukweli tu kwamba Shehani kama Shehani ana mkataba wake ambaye yeye alichukua kitita chake, na JKU kama JKU tuna mkataba wetu na tulichukua kiasi chetu, lakini nisingeweza kukiweka wazi kulinganisha na mazingira ambayo tuko nayo katika taasisi yetu, kwamba hatuwezi kuweka wazi kila kitu yani.
Ndio.
Lakini kwa ufupi kwamba tuna mkataba ambao tuliofunga JKU na Yanga ambao tulichukua kitita chetu, lakini pia tuna hiyo future tena. Lakini pia Shehani yeye kama yeye na Yanga ana mkataba wake, naye pia alichukua kitita ambacho cha miaka 3 mwenyewe.
Lakini mlichukua kitita kirefu sana.
Tunajua timu kubwa kama hizo akienda mchezaji akitakiwa, of course kwamba kitita kinakuwa kizuri yani, na ndio maana kila mchezaji anapenda yani asajiliwe timu hizi kubwa kubwa hizi kama Yanga, Simba, Azam, Singida ambazo zina uwezo mkubwa kulinganisha na timu nyingine. Kwa hiyo ukisikia mchezaji kwenda kule, of course itakuwa maslahi mazuri.
Na pengine sasa mara baada sasa ya kuondoka kwa kijana huyo, kuna kijana mwingine ambaye pengine ataenda kwenye timu zingine tofauti na Simba na Yanga ambao unaweza ukatuambia pia?
Wapo wachezaji wawili ambao tayari, kuna mchezaji mmoja anaitwa Gamba Idi Matiko. Huyo tayari anatoka huyo, lakini pia kuna goalkeeper wetu Yakubu ambaye alikaa juzi katika Mapinduzi Cup, kwa bahati mbaya aliumia kidogo, naye pia yule tayari ameshapata riski ya kwenda sehemu.
Ni Gamba Matiko anaenda timu gani?
Akifika muda atatambulishwa, lakini pia tutakuja kuongea zaidi. Lakini hawa wote wanaelekea timu moja hawa wawili.
Kwa hiyo JKU inaendelea kubomolewa.
Na hapa hatutokaa usalama kama dirisha halijafungwa hapa, sababu bado tunaendelea na dirisha liko wazi, hatujui nani mwingine atakuja kutoka. Lakini kikubwa, kila sehemu ambayo inabomolewa tutapandisha watu, lakini wengine pia tutasajili kuona kwamba timu bado inaendelea kwenda kufanya uzuri, lakini pia kwenda kushikilia ile nafasi ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi tunaongoza katika ligi mpaka dirisha dogo hili, ili tuendeleze tukachukua ubingwa.
Najua kuhusiana na JKU ni timu ya jeshi.
Ndio.
Bila shaka sasa hao wachezaji walikuwa hawajavaa gwanda.
Katika hao wachezaji wawili, huyu goalkeeper tayari ameshavaa ngwanda.
Kwa hiyo sasa mipango ikoje?
Mipango ishakamilika. Uzuri wake kwamba hawa wachezaji taratibu zinafuatwa za kiserikali, alafu ndio mtu anapata angalau ruhusa ya kwenda kutumikia katika klabu ambayo inamtaka.
Kwa manake
Ni sawa sawa kama alivyoenda Ibrahim Bacca Yanga, bado kavaa gwanda, na kwa hiyo na wengineo wanaotakiwa wanapata hizo fursa.
ndio Karabaka yeye akuvaa gwanda.
Karabaka bado hakuwahi, kwa bahati mbaya hakuwahi kubahatika kuvaa gwanda, ingawa ndio ilikuwa ni malengo yake makuu.
Okay. Pengine sasa wito kwa timu zingine za huko Zanzibar, pengine kwa namna moja ama nyingine, ili kulea vijana na kutengeneza watu ambao wanaenda kuwauza baadaye.
Ni kweli, yani hiyo haitaki tochi kwamba kila mmoja aangalie mfano kwa JKU hizi academy kuzianzisha au kama waliokuwa wanazo kuziboresha zaidi, ili matunda yake baadaye unakuja kuyaona wanapokuwa tayari washakuza.
Naam.
Sahihi kabisa.
Basi ni kushukuru sana, na kwa ufupi labda ukimwelezea kidogo tu Karabaka kidogo tu the way ambavyo ulikuwa unamwona anacheza nafasi gani na ubora wake ukoje.
Hasa leo Karabaka ni mtu mmoja ambaye wakati wote anakupa matumaini anapokuwepo uwanjani, kwa sababu anakuwa ni mtu mwenye ana spidi nzuri kabisa, lakini pia ana mashuti ya mbioni. Kusema ukweli tu, katika hapa mpaka tulipofikia tunaongoza ligi, msaada wake ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu anafunga. Kwa hiyo mimi nimtakie kila la heri kwa endapo aendeleze ile mwenendo wake ambao aliotokea JKU, au azidishe pia. Inawezekana akakutana na kocha kule akazidi kuzidisha ule uwezo wake, lakini wana Simba watarajie matumaini mazuri kwa huyu kijana.
Watu wanasema eti Simba wamepata boya, lakini kwa upande wako unamsifia Karabaka.
Unajua mchezaji bwana, kila mchezaji atakapokwenda sehemu, kwa hiyo maneno yatakuwepo tu, kuna atakaomkubali, kuna atakaomkataa. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe atakapokuwa anasikia stori kama hizi, kwa hiyo anatakiwa ajielewe, lakini pia awape matumaini wale waliomwamini kumsajili, aende kutoa kile kitu ambacho wamemwamini ili kuziba ile maneno maneno ambayo yanasemwa, kwa sababu hata huyo mchezaji ambaye yoyote atakayechukuliwa katika klabu hususan hizi kubwa, basi watu hawakosi kumtoa kasoro. Lakini Karabaka ni mchezaji mzuri, Mungu amjalie aende pale aendeleze yale mazuri yake, basi wategemee atawapa kitu fulani yani.
Sio kama anaenda kusalimia tu pale Msimbazi na kurudi akiwa hana kitu chochote. Unafikiria atakuwa kama Faisal Salum ambaye alitoka hapo bado anatengeneza ufalme ndani ya Dar es Salaam?
Mimi sitegemei kwamba ataenda pale kwamba akazunguke alafu arudi, hapana. Nategemea ataenda pale lakini kwenda kupambana ili apate katika kikosi cha kwanza kwenda kuendeleza katika kikosi cha Simba. Lakini mwenyewe kikubwa inatakiwa ajielewe, lakini pia aongeze bidii, kwa sababu tuseme ukweli tu, katika timu hizo kubwa hizo inatakiwa mtu ujitoe, upambane ili uingie katika kikosi cha mwanzo yani. Vinginevyo kama utakwenda tu alafu ukajilemaza lemaza tu ukakaa usipende mazoezi nini, hicho kitu hakitowezekana.
Kwa hiyo Simba wamepata, kwa hiyo unaweza ukasema Simba amepata jembe.
Kikubwa ni kumwombea dua tu. Simba wamepata jembe, na mimi nafikiria akianza kucheza watu watamuelewa na watamuona na watakubali tu. Lakini Salehe Karabaka ni mchezaji mzuri ambaye sisi wenyewe JKU tulikuwa tunamtegemea. Hivi ninavyokuambia utambulisho wake, basi JKU kuna simanzi huko, kwamba kuna simanzi kwamba JKU tayari bye bye.
Kuna simanzi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema JKU tumebomolewa, lakini kwa uwezo wa Mungu tutajaribu kupandisha wachezaji kutoka chini huku kwa vijana huku under 20, lakini pia tutasajili wawili watatu wa kawaida ili kuona kwamba tunaendeleza katika mwendelezo wetu mzuri katika ligi kuu, lakini pia katika mashindano mengineyo.
Nikushukuru sana Shadril Khatibu, katibu wa JKU, ambao umezungumza na sisi hapa na kutupa taarifa zaidi kuhusiana na kijana Salehe Karabaka ambaye anaelekea pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nikushukuru sana.
Nikushukuru mtangazaji, asante sana.
Asante. Naam, kama ambavyo umeweza kumsikia huyo ni katibu wa JKU. Nimeweza kuzungumza naye akielezea kuhusiana na mchezaji ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapo visiwani Zanzibar. Kikubwa ni kusubscribe channel ya Value of Sports, lakini kuwa wa kwanza kufahamu taarifa mbalimbali, basi ni vema ukawa mtu wa kwanza pia kusubscribe, kucomment na kulike. Pia tunatengeneza undugu na ukaribu zaidi. Mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa kuwa nasi wakati wote. Chao.